Ishawahi kutokea kipindi labda ukahitilafiana naye kivyovyote au ukamkosea kivyovyote?
Diamond akikasirika kuhusu mimi, yani nikiona ananipigia simu ya kawaida, kwa sababu Diamond anipigii simu, nikiona tu ananipigia simu ya kawaida anajua hapo kuna sehemu kuna waya nitakuwa nimekanyaga au la, kwa sababu unajua sisi tunaongea vitu vingi sana kuhusu Diamond Platnumz.
Mhm. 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 Mm. Mhm. Ndio.
Sasa kuna vitu unaweza kaongea yeye visimfurahishe, na kuna vitu unafanya makusudi kabisa kwamba hichi tunajua kitamfurahisha tajiri, lakini we need to talk about this, lazima tulizungumze.
Mm. Yaani unakuwa umeshaenda kutoa hizo exclusive.
Kwa mfano nini?
Vitu vingi sana vitu,
Kwa mfano issue ya ambayo umeizungumzia juzi ya show ya Yanga ambayo wewe ulikuwa unasema kwamba ile show walitaka
yeah.
Atakiwa alipwe.
kufanya bure na nini, matangazo yafanye bure.
Yes, yeah.
Ile kwake ilikuwaje na kwako ilikuwaje?
Kwa sababu kwanza nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Unajua Diamond anapenda kufanya kazi na haya makampuni makubwa.
Mm.
Kwa kivyovyote vile, ndio maana unaona mimi nilivyokuwa naiongelea ile, sikutaka kuwashambulia Yanga.
Mm.
Nilionyesha namna ambavyo yeye Diamond anaipenda Yanga.
Mm.
Na ndio maana Ally Kamwe alivyokuja hapa kwa anazungumzia kwamba Diamond amelipwa kwenye jezi.
Mm.
Na kati mimi najua kama Diamond amefanya jezi like kama kusupport timu yake. Umeona bana? So ukisema umemlipa mahela mengi na kila kitu, CTRA watakuja kuuliza bana, hayo mapato ya ulolipwa na Yanga ya jezi yako wapi?
Yako wapi? Mm.
Mm.
Kumbe ni love.
Na kama hajalipwa tafsiri yake utakuwa unamtia mzigo for nothing.
Mm.
Lakini Diamond anaipenda Yanga sana.
Mm.
Yani sijajua upenzi wa Yanga umetoka wapi ghafla, lakini anapenda Yanga na anapenda kufanya kazi na GSM.
Mm. Mm.
Okay.
So that is.